Zangu.
Eh, niambie.
Mzima.
Mzima vipi?
Za siku.
Safi, shwari.
Nzuri kabisa.
Kwema huko?
Kwema, watoto hawajambo?
Naona dukani mapema.
Watoto hawajambo.
Ah, jambo, sijui wewe.
Mimi mzima.
Nyumbani familia.
Hawajambo.
Bi mkubwa naye jambo, si unaenda kumtembelea juzi?
Hajambo. Nilienda.
Ah, vipi lakini?
Mzima.
Maisha yanasemaje? Mbona hatujatembeleana siku mbili hizi rafiki yangu?
Jamani, sio poa.
Yaani hatujatembeleana. Ehe.
Kwa hiyo leo ndo umsalimie mwanangu.
Eh, umenikumbusha. Mama, kijacho anasemaje?
Hajambo.
Nimesahau nao mambo mengi. Si unajua kumekucha tena. Unajua asubuhi wewe mwenyewe umeona kieleweki umeenda dukani kutafuta mazagazaga. Ehe, safi niambie.
Vipi? Mzima kabisa.
Ehe.
Yaani sasa leo, bora tu nimekuambia, yani nikwambie.
Nipe ripoti. Eh, niambie mke mwenzangu.
Leo nyama yangu.
Nyama yako? Eh, unapika nyama leo. Basi nitakuja kula.
Yaani leo mume anakuja kulala kwangu.
Eh. Nakuja kulala kwako?
Ndio.
Wewe mwanamke usiniletee masiara.
Hey.
Jinsi tunavyopendana usiokantibua miezi ya mwishoni. Tukaonana wabaya. Tutaonana wabaya. Isije kaenda ovyo ukaanza kusema au mke mwenzangu ndo kanifanyia hivyo, umeelewa? Sitaki, sitaki.
Ukimaliza utaniambia.
Hivi una habari kama siku tatu tatu au wewe?
Siku tatu tatu. Wewe kwako si siku tatu.
Siku tatu, siku tatu kalala kwako.
Mimi leo ndio siku yangu ya kwanza, umesikia eh?
Siku tatu kalala kwako. Siku tatu alilala kwangu.
Mhm.
Wakati nani kajudia tena akaingia tena zamu yako siku tatu. Leo mwanaume analala kwangu.
We. Naomba usinichanganye leo mwanaume analala kwangu.
We, tena usinichanganye ujue.
Wewe, we dada we, ujue nakuheshimu, yaani nakuheshimu kama mke mwenzangu.
Hey.
Naomba usinichanganye. Leo analala kwangu, umesikia eh?
Hivyo unafikiri masiala?
Tena leo namfanyia mdalasini na maziwa leo, upo?
Unafikiri masiala? Sasa utaona. Yaani nitakuja huko nyumbani kwako.
Hey, dada samahani, wewe uko nitoi mimba yangu, umesikia eh?
Umenielewa? Nitakuja nyumbani kwako.
Ha, upo.
Nitamvuta, wewe utabaki na miguu, mimi naondoka na kichwa.
Na hivyo.